Imba Yesu, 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 unisikie unapozuru wengine, usinipite. Umfariji, umfariji peke yako sina mbinguni, hapa duniani wala duniani kote, Bwana mwingine. Imba Yesu, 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 unisikie unapodhuru wengine, usinipite. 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 Yesu nipendaye, Yesu nipendaye, kwako nakimbilia, ni wewe utoshaye, mwovu akinijia, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, okoe moyo wangu, ngome nyingine sina, nategemea kwako, usinitupe Bwana, nipe neema yako, ninakuamania mwenye kuniwezesha shari shari waniingia gizani wanitosha na kutaka mpaji yote napata kwako, niwapo muhitaji utanijaza vyako, nao waangukao wanyonge wape nguvu, poza wauguao, uongoze vipofu. Bwana umeniosha Haleluya. Mungu wetu na Baba yetu, tunakupenda. Tunasema ni asante kwa wema wako, fadhili zako, uaminifu wako na ukuu na nguvu zako, e Mungu mwaminifu. Tunalihimidi na kulitukuza jina lako milele yote kwa sababu wewe ni Bwana. Asante kwa upendo wako, asante kwa baraka zako, asante kwa kibali chako ambacho Mungu umeendelea kuachilia kwenye maisha yetu. Tunakushukuru kwa sababu ya lango hili la mwezi wa saba. Mungu umetupa fursa na neema ya kuliona. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, jina lako liabudiwe, e Bwana. Asante kwa sababu ya upendo na baraka na neema. Nasi tunakuja tena mbele za malango yako tukiomba, e Bwana, damu yako inayonena mema ikanene mema juu yetu na familia zetu na kila kitu tunachokifanya, hiyo damu ikanene mema. Tunakabidhi kipindi hichi mikononi mwako tukiomba Roho Mtakatifu ukiatamie kipindi hichi. Uweza na nguvu na mamlaka zikapate kutawala katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Uanze pamoja nasi na umalize pamoja nasi kwa utukufu mkubwa wa jina lako. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi tena ya kuiona siku ya leo, siku njema iliyojaa baraka, neema na kibali. Tunamtukuza Mungu kwa neema yake ya kipekee kabisa ambayo amenipa nafasi mimi na wewe. Tumepata nafasi tena ya kuja kumwabudu asubuhi ya leo. Jina lake litukuzwe na liinuliwe milele yote. Kwa majina yangu ninaitwa Mwalimu Davidney Kaale na niko hapa kwa ajili ya kuongoza kipindi hichi cha siku hii ya leo. Nichukue fursa hii kukukaribisha wewe unayenifuatilia na kunisikiliza mahali mahali. Karibu sana, mkaribishe na mtu mwingine. Unaweza ukachukua hiyo linki na ukashare na watu wengine, lakini kama hujasubscribe unaweza ukaendelea kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata masomo yanayoendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamtukuza Mungu kwa sababu ya lango hili la mwezi wa saba. Nataka tupate nafasi, nasikia ndani ya moyo wangu kupata nafasi ya kuombea agenda moja kwa dakika chache, alafu nipate nafasi ya kukuruhusu uendelee na tuendelee na somo letu ambalo Mungu ametupa. Nataka tusome Mwanzo, kile kitabu cha Mwanzo mlango wa pili, mstari ule wa mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Nataka tukae hapo kwenye maombi kupitia agenda ya neno hilo. Biblia inasema, basi mbingu na nchi zikakamilika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu akaimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kuifanya kazi yake aliyoifanya. Mungu akaibariki siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema Mungu akaibariki siku ya saba, na siku ya saba Mungu akamaliza kuifanya kazi yake. Kusoma ule mstari wa pili. Mungu anasema na siku ya saba Mungu akamaliza kuifanya kazi yake aliyoifanya, akastarehe. Nataka tuombe Mungu akupe kukamilisha yale mambo ambayo unatamani kuyakamilisha, ile mpango na ule mkakati ulioweka kwa mwezi wa saba. Tunaomba Mungu akakupe neema ya kukamilisha, lakini pia Mungu akupe kustarehe kwenye mwezi wa saba. Agenda hizo mbili nataka tukaziombee, na baada ya hapo nitakuletea ujumbe wa neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninanyenyekea tena chini ya mkono wako uliodari na wenye nguvu. Ninaomba e Bwana toba, ninaomba rehema, ninaomba masamaha. Ninasimama mbele zako Mungu nikitubu, nikiomba rehema kwa ajili yangu na kwa ajili ya msikilizaji anayenisikiliza na kunifuatilia mahali mahali, nikiomba Bwana uturehemu, Bwana utusamee, Bwana ututakase kwa damu ya Yesu. Tunajinyenyekeza tena mbele za madhabahu yako e Bwana, tunajiachilia tena mbele za madhabahu yako Mfalme, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Mungu wetu na Baba yetu, tunakuja kwako, tunatubu na kuachilia damu ya Yesu, tunatubu na kuachilia damu ya mwana kondoo. Tunaomba uturehemu Mfalme, tunaomba uturehemu Bwana, tunaomba uturehemu Jehova, tunaomba uturehemu Elishadai, tunaomba uturehemu Eligibo, tunaomba uturehemu Adonai. Tunakuja mbele za madhabahu yako, tunatubu na kuomba rehema katika jina la Yesu Kristo. Rama Santo Baba Yanda Rabosia, Rika Pasanto Baba Kanda Rabosia. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu tunasimama kwako, tunatubu, tunasimama kwako, tunaomba toba, tunasimama kwako, tunaomba rehema, tunasimama kwako, tunaomba msamaha. Kama kuna jambo lolote e Bwana, kama kuna dhambi yoyote e Bwana, kama kuna kosa lolote e Bwana ambalo limepata nafasi kwenye maisha yetu, likampa shetani nafasi na uhalali wa kuendelea kutukandamiza na kutushikilia chini, nami si tumekuja kwenye madhabahu yako, tunaomba hiyo damu iliyoko kwenye madhabahu yako, hiyo damu ikatutakase, hiyo damu ikatusafishe, hiyo damu ikatuoshe, hiyo damu ikafute makosa, hiyo damu ikafute dhambi, hiyo damu ikafute uovu, hiyo damu ikaondoe udhaifu, hiyo damu Ikafungue milango katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu tunajiachilia kwako, Mungu wetu tunajinyenyekeza kwako, tunaiita damu ya Yesu. Tunaiita damu ya mwana kondoo, tunaiachilia hiyo damu, hiyo damu ikanene mema sasa, kwa sababu neno lako lasema Yesu mjumbe wa agano jipya, kwa damu yake ya kunyunyuza inenayo mema. Tunanyunyuza hiyo damu ya Yesu kwenye siku zote za mwezi wa saba, kwenye tarehe zote za mwezi wa saba, kwenye masaa yote ya mwezi wa saba. Tunanyunyuza damu ya Yesu Kristo kuanzia sasa katika jina la Yesu. Tunautakasa mwezi na kuweka wakfu kwako. Karaba santo baba yanda rabosia, rapi santo baba baba kashiribarazo, moko ya zaya baba diande rabosia, rapi kiria santa baba kanda rabosia, rika sanda rabakorobokosira, maka yanderebo santa babadia, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Mungu wetu turehemu, Mungu wetu tusamee, damu yako ikamiminike kwenye haya masaa kwa jina la Yesu Kristo. Tunaombea kila mpango ambao Mungu, mipango ambayo tulikuwa tumeipanga kwa mwaka huu na mpango ambao tulikuwa tumeupanga kwa mwezi huu wa saba, katika jina la Yesu. Yamkini miezi yote sita hiyo mipango haijatimia, na neno lako lasema na siku ya saba Mungu akaimaliza kazi yake aliyoifanya. Baba, ninakuja mbele zako sasa, ninaomba ukawape watoto wako neema. Tunaomba neema yako e Bwana ikatusaidie mwezi huu wa saba, tukamalize yale tuliyokuwa tumeanzisha, tukamalize yale tuliyoyapanga, tukamalize ule mpango mkakati tuliouweka kwa ajili ya mwezi huu katika jina la Yesu. Tunauombea huo mpango mkakati e Bwana, tunaombea huo mkakati tuliouweka, tunaombea hiyo mipango tuliyoiweka kwa mwaka mzima e Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Ile mipango tuliyoiweka tangu Januari na mingine haijakamilika na mingine hata hatujaianza kabisa, Mungu wa mbinguni ukasimame kama Mungu katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Rapa korobo santa rabasia rika sanda rabakorobo kosira manda rabakorobo santa babadia rapa korobo sikiria shira rika sanda rabakorobo santa babadia masata kayande rebosaika rapikiria sanda rabakorobosia rapako santo babakanda rabosia, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Mungu na ujidhihirishe kwa namna ya kipekee, Mungu na ujifunue kwa namna ya kipekee katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Bwana na ujithibitishe, Bwana na ujidhihirishe, mkono wako ukapate kupita mwezi wa saba. E Bwana, wape watoto wako kumaliza kazi walioianzisha mwezi wa saba. E Bwana, wape neema e Bwana ya kustarehe, wape kustarehe ndani ya mwezi wa saba katika jina la Yesu Kristo. Wape pumziko ndani ya mwezi wa saba katika damu ya Yesu Kristo. Hiyo mipango aliyokuwa ameipanga e Bwana kwa ajili ya biashara, e Bwana kwa ajili ya ujenzi, e Bwana kwa ajili ya ndoa, e Bwana kwa ajili ya watoto shule, mipango yote waliokuwa wameipanga, Mungu na usimame kama Mungu katika jina la Yesu, wasaidie. Rapa korobo sanda rabosia rika maraka santo babadia nderebosia, hiyo mipango aliyoipanga ya kihuduma, Mungu ukasimame kama Mungu na ukasimame juu ya mipango hiyo katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu. Ujithibitishe na kujidhihirisha, mkono wako e Bwana na nguvu zako zishuke na kujifunua kwenye maisha ya watoto wako wanaotusikiliza na kutufuatilia. Damu ya Yesu ikapate kupenya, damu ya Yesu ikapate kupita na ifungue kila mlango juu ya maisha yako. Tunaombea hiyo milango yote iliyofungwa ikafunguliwe mwezi wa saba, ukapate kuwa ni mwezi wa kibali. Huu ni mwezi wa kumalizia mambo ambao ulikwisha kuyaanzisha katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba upako wa kumaliza, tunaomba upako wa kukamilisha, tunaomba upako wa ukamilisho katika jina la Yesu. Mungu, achilia upako wa ukamilisho katika damu ya Yesu Kristo. Achilia upako wa ukamilisho juu ya huyo mtumishi wako, juu ya huyo baba, juu ya huyo mama, juu ya huyo kijana, upako wa ukamilisho, yale mambo ambayo anatamani kuyafanya ndani ya mwezi wa saba. Mungu, katika jina la Yesu, mpe neema ya kuyafanya kwa damu ya Yesu na katika jina la Yesu. Karabasanda rabosika mesia pia zoko babakanda rabosia rapa korobo santa babakanda rabosia rika sanda rabakorobo santa maka yanderebo santa babadia rapa korobo sikiria sira rika sanda rabakorobosia rapoko santa babakanda rabosia rapa korobo sikiria shanda rabosia masata kayanda rabakorobosia kasata kapozaya babadia, katika jina la Yesu ujifunue Bwana, ujidhihirishe Bwana, mkono wako na nguvu zako zikapate kupita kwenye mwezi wa saba. Wape kustarehe huu mwezi, wape kufanikiwa kwenye huu mwezi. Tunaombea e Bwana, tunakataa kila roho za balaa, mikosi na roho za mkwamo, tunakataa kwa jina la Yesu Kristo, na tunatoa tangazo katika ulimwengu wa roho, mbingu na ardhi zisikie na kuandika kwamba watoto wa Mungu watafanikiwa. Huu ni mwezi wa kufanikisha watoto wa Mungu. Huu ni mwezi wa kutoka kule ambapo adui alikuwa amewashikilia kwa muda mrefu. Ninatoa tangazo, mbingu na zisikie na ardhi na isikie, jua na nyota na mwezi na sayari na vimondo vikasikie kwamba mwezi wa saba utakuwa ni mwezi wa mafanikio, ni mwezi wa baraka, Ni mwezi wa kuinuliwa, ni mwezi wa kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu, asante kwa sababu ya uaminifu wako. Ninaamini katika neno lako kwamba Bwana utawabarikia watoto wako, na kama ulivyosema kwamba siku ya saba Mungu akaibariki siku ya saba, tunaubariki mwezi huu wa saba, tunabariki siku zote za mwezi huu wa saba katika jina la Yesu. Baraka za Mungu zikapate kuwa ndani ya hizo siku za mwezi wa saba pamoja na mwezi mzima wa saba kwa damu ya Yesu na katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, ujifunue, ujidhihirishe kwa namna ya kipekee katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya uaminifu wako, asante kwa sababu ya ukuu wako, asante kwa sababu ya nguvu zako katika jina la Yesu. Utukuzwe e Bwana milele na milele. Asante kwa sababu ya upendo, baraka, neema na kibali katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Utukufu na wewe Bwana milele na milele. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo Mungu ametupa. Tumetanguliwa na maombi na sasa tunachukua nafasi hii ya kwenda mbele za Mungu kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu ambao Mungu ametupa. Na somo letu linasema ni kwa nini watu wanajuhudi katika kuomba lakini hakuna matokeo. Ni kwa nini watu wanajuhudi katika kuomba lakini hakuna matokeo. Na siku ya kwanza nilisema na wewe kwamba nikakwambia kinachosababisha watu hawaoni matokeo pamoja na juhudi walizonazo katika kuomba. Nikakwambia siku ya kwanza nilikwambia ni kukosa maarifa. Neno la Mungu linasema wanajuhudi katika Mungu lakini si kwa maarifa. Juhudi ulionayo kama haitakuwa na maarifa ya kimungu ndani yake, kuna mahali utakwama. Lakini kama juhudi ulionayo utakuwa na maarifa hayo, kuna mahali utavuka. Bwana Yesu apewe sifa. Na tuliangalia ile siku inayofuata pia tukaona siku ya Jumatano ambayo tuliona, siku ya Jumatatu tuliona, siku ya Jumatano pia tumeona, kwa sababu siku ya Jumanne tulifanya yale maombi ya kuombea lango la mwezi wa saba. Na siku ya Jumatano tukaangalia kipengele kingine, tukaangalia kwamba madhabahu ni sababu inayozuia watu wasiweze kupata matokeo. Madhabahu za miungu au madhabahu zilizokuwa zinaabudiwa, madhabahu zilizoinuliwa kwenye familia zilikuwa kizuizi cha kuwazuia watu wasiweze kupata matokeo pamoja na juhudi walizonazo katika maombi. Na leo nataka tuangalie siku ya kwenye sehemu ya tatu au jambo la tatu, nataka tuangalie kwamba ni kwa nini watu wanajuhudi katika kuomba lakini hakuna matokeo. Jambo la tatu ni kuomba nje ya mapenzi ya Mungu. Kuomba nje ya mapenzi ya Mungu. Watu wengi huomba kwa bidii, kwa machozi, kwa sauti kubwa na hata kwa kufunga, lakini bado hawapokei majibu. Moja ya sababu kubwa ni kwamba wanaomba nje ya mapenzi ya Mungu. Maombi ya kweli na yenye matokeo lazima yawe sawasawa na kusudi la Mungu juu ya maisha yetu ya kila siku. Narudia, watu wengi wanaomba kwa bidii, kwa machozi, kwa sauti kubwa na hata kwa kufunga, lakini bado hawapokei majibu. Moja ya sababu kubwa ni kwamba wanaomba nje ya mapenzi ya Mungu. Maombi ya kweli na yenye matokeo ni lazima yawe sawasawa na kusudi la Mungu juu ya maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo watu wamekuwa wakiomba lakini hawaombi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ninapozungumza kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, nataka tupate andiko la msingi ambalo litatuongoza na tutapata picha kutokea ndani ya andiko hilo. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa 5 na mstari ule wa 14 na mstari wa 15. Biblia ninayesoma inasema, na ujasiri tulionao kwake, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba neno lolote sawasawa na mapenzi yake atusikia. Tukiomba neno lolote sawasawa na mapenzi yake atusikia. Kwa hiyo Mungu anasema tukiomba sawasawa na mapenzi anatusikia. Kwa hiyo kama hatutaomba sawasawa na mapenzi yake hatatusikia. Na mstari wa 15 anasema, na kama tukijua ya kwamba atusikia tunacho tuombacho, twajua ya kwamba tunazo zile haja tunazomwomba. Narudia mstari wa 14. Na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake tunapokea. Tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake kitafanyika. Tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake kitatokea. Kwa hiyo kama hatuombi sawasawa na mapenzi ya Mungu, majibu hayatakuja, hatutaona matokeo. Kwa hiyo tunaweza tukawa tuna juhudi katika kuomba, lakini sio katika mapenzi ya Mungu. Tunaweza tukawa tunataka kuomba kwa matakwa yetu, tunataka kuomba kwa ajili ya tamaa zetu, Na wakati mwingine Mungu hatujibu kwa sababu tunang'ang'ana kuomba vitu kwa ajili ya nini? Ya tamaa zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Fungua na mimi kitabu kile cha Yakobo ule mlango wa 4 mstari wa 3. Andiko lingine la msingi ambalo natamani ulipate ili tuweze kupata mtiririko mzuri wa somo letu kwa asubuhi ya leo. Anasema Yakobo 4 mstari ule wa 3, anasema mnaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Mnaomba wala hampati kwa sababu mnaomba vibaya. Kwa hiyo kama hautaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, maana yake unaomba vibaya. Na kama utakuwa unaomba vibaya, hautapata hicho unachokiomba. Watu wengi sana wanaomba nje ya neno la Mungu. Hawaombi kwa sababu mapenzi ya Mungu yako ndani ya neno la Mungu. Neno la Mungu ndio linafunua mapenzi ya Mungu. Neno la Mungu ndio linatuongoza kutembea katika mapenzi ya Mungu. Sasa unajikuta mtu anaomba nje ya neno la Mungu, au mtu anaomba vibaya, maana yake anaomba kwa tamaa. Yaani anaomba ili hivyo vitu, yani ni kwa tamaa zake, lakini sio kwa kusudi la Mungu, sio kwa mapenzi ya Mungu. Ni tamaa zake tu binafsi zinamsababisha apate, aombe. Na wakati mwingine kama unaomba kwa tamaa zako, huwezi kuona majibu, kwa sababu Mungu anasema tukiomba sawasawa na mapenzi yake anatusikia, lakini kama tusipoomba sawasawa na mapenzi yake hatusikii. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nataka upate picha hii. Mungu hajibu kila ombi, bali hujibu maombi ambayo yanaleta utukufu kwake na yanayolenga kusudi lake. Kwa hiyo Mungu hajibu kila maombi ambayo unaomba, ila ombi atakalolijibu ni lile ambalo linampa yeye utukufu na lile ambalo unaomba ni kwa sababu ya kusudi lake. Yaani kama hicho unachokiombea ni kwa sababu ya kusudi la Mungu, hicho unachokiombea ni kwa sababu ya utukufu, yani ili Mungu atukuzwe. Maana yake unajua Mungu anaweza kukupa haja za moyo wako, Mungu anaweza kukupa mahitaji yako, lakini ni ili yeye atukuzwe, ni ili utukufu urudi kwake, ni ili sifa zirudi kwake, ni ili heshima irudi kwake. Sasa kama wewe unaomba ili upate, ili Mungu asitukuzwe, huwezi kupata wala huwezi kupewa. Na ikiwa mtu anaomba kwa nia mbaya au kwa lengo la kutimiza tamaa zake binafsi, hata akiomba kwa bidii, maombi hayo yatakuwa hayana nguvu mbele za Mungu. Na hili ni fundisho lililo wazi katika Biblia, linahitaji kuzingatiwa. Narudia. Ikiwa mtu anaomba kwa nia mbaya au kwa lengo la kutimiza tamaa zake binafsi, unaomba kwa lengo la kutimiza tamaa zako binafsi, hata kama unaomba kwa bidii kwa namna gani, maombi hayo yatakuwa hayana nguvu, hayana maana, hayana mantiki mbele za Mungu. Na hii ndiyo fundisho lililo wazi katika Biblia ambalo tunapaswa kulizingatia. Kuna mafundisho kadhaa ambayo natamani nikusemeshe hapa. Fundisho la kwanza. Fundisho la kwanza. Andika hivyo hivyo kama unaandika. Maombi ni mwanadamu kumpa Mungu ruhusa ya kisheria kuingilia mambo ya duniani, lakini Mungu hujibu tu mambo yanayoendana na kusudi lake. Maombi ni mwanadamu kumpa Mungu. Yaani tunapoomba tunampa Mungu ruhusa ya kisheria ya Mungu kuingilia mambo ya duniani. Kwa hiyo unapomwambia Mungu labda akusaidie juu ya jambo fulani, maanake unampa ruhusa ya kisheria kuingilia kati juu ya hilo hitaji ambalo unalihitaji. Lakini unapoomba kwa ajili ya hilo hitaji ambalo unalihitaji, kuna kitu lazima ujue.
Kama unaomba kwa ajili ya hilo hitaji unalohitaji, Mungu anajibu maombi yanayoendana na kusudi lake. Lakini hilo hitaji lazima uwe na uhakika linaendana na kusudi lake. Kama haliendani na kusudi lake, kusudi la Mungu linapatikana ndani ya neno la Mungu. Kwa hiyo usiombe nje ya kusudi la Mungu. Yaani usiombe kwa hisia zako au kwa matamanio yako, hautapata. Omba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Na kitu kingine ambacho lazima ujue, usiombe kitu ambacho kiko nje ya neno la Mungu. Mungu hatakupa kwa sababu hicho kitu kiko kinyume na mapenzi ya Mungu. Kuna mtu mmoja, unajua kuna maombi mengine ni ajabu huku duniani. Yaani kuna mtu mmoja alikuwa anaomba maombi haya. Yaani yeye ni mdada, kuna mkaka mmoja alimpenda. Kwa hiyo wakawa sasa katika kupendana, bahati walipendana kwa muda mfupi afu baadaye wakapotezana. Sasa wamepotezana, yule dada yeye hakupata nafasi ya kuolewa, yule kaka akaoa. Kwa hiyo wamekuja kukutana, yani kaka ameshaoa, dada hajaoa. Sasa dada bado anampenda na bado amekuwa king'ang'a, amekuwa king'ang'anizi. Kwa hiyo kilichotokea, yule dada akawa anaomba Mungu, Baba, ninaomba hiyo ndoa imshinde huyo mwanamke, imshinde huyo mwanaume na arudi kwangu. Nikasema huu ni uchawi huu. Maombi ya kijinga, Mungu asikilizage upuuzi kama huu. Akawa anaomba na anafunga na kuomba na sadaka anatoa. Nikasema huyu atakuja kupata ulcers za bure hapa, atapata mavidonda ya tumbo. Wewe unaomba. Nikamwangalia, nikamwambia sikiliza, Mungu afanye unavyotaka wewe, na Mungu akupi unachotaka, Mungu anakupa unachostahili. Achana na hiyo ndoa ya watu, na Mungu hawezi kujibu hicho kitu. Biblia inasema alichokiunganisha yeye mwanadamu asikitenganishe. Kwa hiyo hata uombe vipi, ubinuke, uende mbinguni, urudi duniani, hilo kitu unachokiombea hakitatokea. Akanikasirikia, na alikuja na sadaka yake akarudi nayo. Nikamwambia kwenda, sije ukatishia watu hapa. Unataka sisi tuombe maombi ya kijinga, maombi ambayo tunajua kabisa hayana tija mbele za Mungu. Kwa hiyo alikuja anataka aombewe hivyo. Eti alikuwa ni mme wake. Anasema ni mme wake. Namuuliza mume wako kwani ulifunga naye ndoa? Sasa kati ya wewe na huyo mwanamke ni nani ambaye atasema mume wake? Akasema mimi kwa sababu mimi ndo wa kwanza. Wewe ndio wa kwanza vipi? Umefunga naye ndoa? Hujafunga naye ndoa. Sasa unachong'ang'ania naye ni nini? Huyu ni Mungu ndo alinipa mimi, shetani tu ndo alimuondoa. Na anajifariji kwa maandiko yale ya Esther na Vashti kwamba huyu ni kama tu nani, Esther amekuja kuchukua nafasi yangu, mimi ndo Vashti. Nikamwambia sikiliza, hakuna cha Esther wala Vashti. Vashti mwenyewe alimwagwa kwa talaka na alikuwa ameshaolewa. Wewe ulikuwa hujaolewa. Nyie mlikutana tu mjini, matamaa yenu yakawaka juu yenu. Alafu leo unakuja kutuambia hapa eti tuombe tubariki ujinga. Nani anafanyaga hizo biashara za kichaa? Nikamwambia hamna kitu cha namna hiyo. Hakuna kitu cha namna hiyo. Nikamwambia hivi, omba lakini Mungu hatajibu. Akanichukia kabisa, hata na akinionaga ananiangalia hivi. Nikamwambia licha ya kuniangalia hivi, niangalie unavyotaka, lakini hakuna kitakachobadilika. Ukweli ndio huo. Kama huombi sawasawa na neno la Mungu, kama unaomba kitu ambacho kiko nje ya neno la Mungu, hicho ni kitu ambacho kiko nje ya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu hawezi kukifanya. Na kuna watu wamekuwa wakimlazimisha Mungu afanye kitu ambacho kiko nje ya mapenzi yake kabisa. Wewe unajua kabisa huyu kaka ameoa. Unaenda kung'ang'ana eti Mungu wavurugane huko kinuke huko ndani ili wewe uingie. Wewe unafikiri kikinuka ukiingia wewe huko ndani kutakuwa salama, si ndio kitanuka zaidi? Ndio kutakuwa uozo. Bwana Yesu apewe sifa. Hilo ni fundisho la kwanza. Kwa hiyo maombi yanampa mwanadamu, maombi ni mwanadamu anampa Mungu ruhusa ya kisheria ya kuingilia mambo ya duniani. Lakini Mungu hujibu tu maombi yanayoendana na kusudi lake na sio hisia zetu. Na hii ina maana kuwa hatupaswi kuomba tu kwa matamanio, bali ni lazima tujifunze mapenzi ya Mungu kwanza. Tusijilazimishe kwenye maombi yasiyo na msingi wa neno lake. Kwa hiyo unaona huyu alikuwa anajilazimisha kwenye maombi yasiyo na msingi wa neno lake. Jambo la pili.
Maombi sio maneno mengi, ni uhusiano wa kweli wa Mungu. Maombi sio maneno, yani sio maneno mengi unaomba ni mahusiano yako binafsi na Mungu. Kwa hiyo tunapozungumzia kuomba, tunazungumzia uhusiano binafsi kati ya wewe na Mungu. Sasa huo uhusiano binafsi kati ya wewe na Mungu, uhusiano wa mtu na Mungu unajengwa kupitia maombi. Kwa hiyo maombi ni uhusiano binafsi kati ya mtu na nani? Na ni uhusiano wa kweli, sio tu binafsi, uhusiano wa kweli na uhusiano binafsi kati ya mtu na Mungu. Kama Mungu atatupa kile tunachoomba nje ya mapenzi yake, kitatuangamiza. Hili ni fundisho. Kama utamlazimisha Mungu akupe hicho ambacho unataka yeye akupe nje ya mapenzi yake, kitakuangamiza. Na hii tunajifunza kwenye hii sentensi hapa, tunajifunza kwa wana wa Israeli. Walimlazimisha Mungu awape nyama. Biblia inasema akawapa nyama, lakini akazikondesha roho zao. Akawapa nyama. Ngoja nikupatie hilo andiko kwenye Zaburi. Haleluya, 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 haleluya. Kitabu cha Zaburi inakuwa nzito kufungua, lakini itafungua kwa jina la Yesu. Kitabu cha Zaburi. Zaburi, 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 Zaburi. Kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi. Okay. Naona Biblia inastaki, ngoja nifungue Biblia nyingine. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ni adui, naona kama Biblia imestaki fulani hivi. Ila nitakutafutia andiko liko kwenye kitabu cha Zaburi. Kwa hiyo anasema akawapa walichokitaka, akawakondesha roho zao. Manake aliwapa nyama, lakini alizikondesha roho zao. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unaona kwamba walimlazimisha Mungu kule jangwani, Mungu awape nyama. Kwamba Mungu umetuleta huku jangwani, tuje tufie huko. Mungu akamwambia okay, mnataka nini? Si mnataka nyama? Si mmelazimisha niwape nyama? Haya, chukueni. Akawapa. Lakini kuwapa kwao nyama, roho zao zilikonda. Kwa hiyo nataka nikwambie, unaweza ukapewa kile unachokihitaji, lakini hicho unachokihitaji kikawa mwiba kwenye maisha yako. Kuna watu walilazimisha Mungu awape mwanaume fulani, aliwapa, sio wa mapenzi yake, Lakini sasa hivi hiyo ndoa anaiona ni jehanamu ndogo. Yaani moto unawaka huko, kuna fukuto la moshi vibaya sana huko ndani. Ni kwa sababu aliomba, Mungu ninamtaka huyu mkaka, mimi nimempenda, mimi nimempenda. Mungu akasema, sio huyu, sio wa kwako. Akasema, huyo huyo mimi nataka. Sasa yeye alimuona ni handsome boy, lakini kumbe ni bedui la ajabu, ni nyang'au vibaya mno sasa hivi. Kwa hiyo huko ndani moto unawaka vibaya mno. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu yeye mwenyewe aling'ang'ania hicho kitu. Yaani manake Mungu alimpa, lakini ni nje ya mapenzi yake. Kwa hiyo Mungu anaweza kukupa kitu. Kama Mungu akikupa kile unachokiomba nje ya mapenzi yake, kitakuangamiza. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kuwa na moyo, kwanza kuwa na moyo, mioyo yetu ni safi, tumejawa na upendo, tuwe watu wa kusamehe watu, tujifunze kuhubiri, tujifunze kusubiri kwa uvumilivu kabla ya kuomba. Maombi yenye msamaha, toba na unyenyekevu ndiyo yanayofika mbele za Mungu. Kwa hiyo na dalili ambazo za kukuonyesha kwamba unaomba nje ya mapenzi ya Mungu. Dalili ya kwanza ni kuomba vitu vya anasa na tamaa za kimwili. Yaani hivyo vitu unavyoviomba ni kwa ajili ya anasa na tamaa za kimwili. Dalili ya pili ni kuomba kwa hofu badala ya kwa imani. Yaani maanake unaomba ukiwa na hofu na mashaka na hauna imani ndani yako. Dalili ya tatu ni kuwa na maombi ya mazoea ambaye hayana neno. Hii ni sawa na yule mtu anakurupuka kitandani, pap, anaanza kuomba, hey, anaomba, anaomba. Kwa Biblia inatupa mwongozo mzuri wa kuomba. Unapoomba hakikisha unakuwa na mipango kwamba labda nataka kuombea uchumi wangu, nataka kuombea afya yangu, nataka kuomba mapenzi ya Mungu juu ya nini? Ya afya yangu au uchumi wangu. Nenda ndani ya maandiko, soma maandiko yanayohusiana na afya, yanayohusiana na uchumi, tafakari ya maandiko, upate imani ndani yako. Wakati unaingia kwenye maombi, hauendi peke yake, unaenda kwa imani. Kwa sababu kuna imani umeipata ndani ya lile neno, kama ni kuhusu uponyaji, kama ni kuhusu uchumi, kama ni kuhusu afya. Kuna imani umeipata ndani ya hilo neno. Kwa hiyo ukiingia nalo kwenye maombi, kuna matokeo yataonekana. Lakini sasa unaingia kwenye maombi, yani umekurupuka tu kwa mazoea. Hey, Baba nakushukuru Mungu, nakuinua, nakutukuza, nisaidie, nisaidie, nisaidie. Omba kwa imani. Na ukiomba kwa imani, umeomba sawa sawa na neno la Mungu. Kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia na kusikia hoja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo kuomba kwa hofu na badala ya imani, lakini unaomba kwa mazoea, hizo ni dalili za kuonyesha huko nje ya mapenzi ya Mungu. Maombi mengine ni kumlazimisha Mungu ajibu kwa haraka. Yaani ni kama unataka kumkunja Mungu na kumlazimisha afanye kwa haraka au afanye unavyotaka. Haya ni maombi ni dalili za kuonyesha kwamba unaomba nje ya mapenzi ya Mungu. Kuomba ndani ya mapenzi ya Mungu, jambo la kwanza ni kutafakari neno la Mungu kila siku. Jambo la pili ni kuomba kwa unyenyekevu na kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. Ukiwa kwenye maombi katika hali ya unyenyekevu, utasikia Roho Mtakatifu akikupa maelekezo au akikusemesha kupitia neno lake, akikusemesha kupitia sauti, akikupa ishara edha ni amani, uhuru, akikupa ishara labda ni ya furaha ndani ya moyo wako. Hivyo ni viashiria vyote ambavyo Roho Mtakatifu anaweza kuviachilia ndani ya mtu. Lakini kama unataka kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu, wakati mwingine tafuta hata ushauri kwa watumishi wa Mungu wa kweli na waliokomaa kiroho, wakupe, yani wakwambie Mungu anataka nini. Kwa sababu hata mimi nasikilizaga watu wengi wanapokuja na wananiambia hebu tuombee hii. Mimi namwambia hicho kitu hapana, tusiombe hivyo, omba hivi. Yaani hivi unavyoomba hivi huwezi kupata. Lakini ukiomba hivi utapata. Kwa hiyo anakuja saa ingine tunashauriana na tunaomba na Mungu anafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini kama unataka kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu, hakikisha maombi yako yanampa Mungu utukufu. Haleluya. Nataka tuangalie mfano mmoja alafu tupate nafasi ya kwenda kuomba. Mfano mmoja ni mfano wa Yesu Kristo. Kwenye kitabu kile cha Mathayo 26 mstari ule wa 39. Biblia inasema Yesu akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, wala si kwa mapenzi yangu, wala si kwa mapenzi yangu, bali yako yatimizwe. Na huu Bwana Yesu apewe sifa.
Wala siko mapenzi yako ya mapenzi yangu, bali yako yatimizwe. Kwa hiyo Yesu aliomba maombi ya kwamba ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke. Mungu alinyamaza, mbingu zilinyamaza, hazikumsikia. Yesu alikuwa anataka kuomba Mungu abadilishe ule mpango wa msalaba. Mungu akasema, mapenzi yangu ni wewe kwenda msalabani, mapenzi yangu ni wewe kufa na kufufuka siku ya tatu. Kwa hiyo sitabadilisha. Mapenzi yangu ni wakukamate, wakusoti, ufe, ufufuke. Kwa hiyo hakuna namna Yesu utaacha kukamatwa wakushughulikie. Lazima Wayahudi wakukamate, wakupasue kidogo, utoke damu, kwa sababu mimi nina shida na hiyo damu kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba kuomba mapenzi ya Mungu yatimizwe sio kitu kirahisi. Sio kitu kirahisi kama unavyofikiria. Sio kitu kirahisi kama mtoto anakula sausage. Kuomba mapenzi ya Mungu wakati mwingine ni kitu kigumu sana. Ni kitu kigumu. Kwa hiyo Yesu alimwambia, alisema, aliomba, Baba, mapenzi yako yatimizwe. Mapenzi yako yatimizwe. Na ndio maana hata kwenye sala ya Bwana tunasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yatimizwapo mbinguni. Yaani ile sala inatufundisha kitu kikubwa kwamba kile Mungu anachokitaka kifanyike kule hapa duniani kifanyike hivyo hivyo kama kule mbinguni. Kile Mungu anachotaka kule mbinguni kinafanyika, kifanyike na huku duniani. Yaani mapenzi ya Mungu yatumize hapa duniani, yani hapa duniani na mbinguni yatimizwe hivyo hivyo. Yaani kuwe na mfanano, sio duniani yanafanyika hivi, mbinguni yanafanyika hivi. No, duniani yanafanyika hivi na mbinguni yanafanyika hivyo hivyo. Mbinguni yakifanyika hivi, duniani pia hicho hicho kitu kinafanyika hivyo hivyo. Kwa hiyo Mungu anataka mapenzi yake yatimizwe. Na wakati mwingine mapenzi ya Mungu ndani yake kunaweza yakatimizwa, lakini kwa maumivu. Angalia, Yesu anatimiza mapenzi ya Mungu lakini katika maumivu ya kutandikwa mijeledi, kubeba msalaba, kutukana, kuaibishwa, kudharaulishwa. Wakati mwingine unaweza ukashangaa hata aibu inakupata, lakini ndani ya hiyo aibu kuna mapenzi. Ndani ya kukataliwa kuna mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kuna mazingira unaweza ukapitia, lakini ndani ya hiyo mazingira yako mapenzi ya Mungu ndani yake. Tatizo la watu wanafikiri mapenzi ya Mungu ni kama lami, yani yamenyoka hivi. Mapenzi ya Mungu ni magumu wakati mwingine. Yanaweza yakatimizwa kwa maumivu, lakini ndo mbingu zimeamua hivyo. Yanaweza yakatimizwa kwa wewe kusikia kuchoka ndani, lakini yanaweza yakatimizwa kwa maumivu. Daudi alifunga siku 7 akimwomba Mungu mtoto wake asife, na ule mtoto alikufa. Na alitoka pale akaenda madhabahuni akashukuru Mungu na akamwambia, Bwana, mapenzi yako na yatendeke. Na wakati anamwambia Mungu mapenzi yako yatendeke, Mungu akamwambia, sasa sikiliza, huyu mtoto si amekufa, huyu ufanye dhambi. Sasa nitakupa mtoto mwingine. Kwa sababu kwanza uliua, kwanza uliiba mke wa mtu, pili ukaua mume wa mtu, ili nani, kwa sababu ya matamaa yako. Kwa hiyo sasa mimi siwezi kutimiza, kwa sababu hichi unachotaka nitimize ni kwa sababu ya tamaa zako. Hasa baada ya yule mwanaume kufa, yule mwanamke alikuwa mke wa Daudi. Sasa Mungu akamwambia, sasa kwa sababu huyu mtu ni, yani sasa yuko kwa mujibu wa mapenzi yangu kwa sasa. Manake mume wake ameshakufa, lile agano la ndoa limevunjika. Kwa hiyo sasa wewe ndio umeamua kujitwalia huyu mwanamke na kumchukua. Sasa mtoto ambaye utapata naye, utampata, huyo ndio atakayekuja kuwa mfalme. Kwa hiyo ndio akaja akatokea huko Suleiman. Kwa hiyo ndani ya maumivu aliyoyapata ya kufiwa na mtoto, lakini Mungu alikuwa anatengeneza mapenzi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Nataka tupate nafasi ya kwenda mbele za Mungu na tumwambie Mungu, katika mambo yote ninayoyaomba na katika mahitaji yote nilionayo, mapenzi yako na yatimizwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mfalme wa mbingu na nchi, ninasogea tena mbele za madhabahu yako nikiwa nimebeba damu ya Yesu Kristo. Ninaomba toba, naomba rehema, naomba masamaha. Ni kweli watoto wako walifika mahali, e Bwana, wakakulazimisha wewe utende mambo kwenye maisha yao. Ninaomba Mungu wa rehemu na kuwasamehe na kuwatakasa. Ninakuja mbele za madhabahu yako, e Mungu, katika jina la Yesu, nikiomba mapenzi yako yatimizwe juu ya maisha yangu kwa mwezi huu wa 7, mapenzi yako yatimizwe juu ya watoto wangu, mapenzi yako yatimizwe juu ya huduma na utumishi, mapenzi yako yatimizwe juu ya Msikilizaji anayenifuatilia, mapenzi yako yatimizwe kwa kila mmoja ambaye e Bwana ananitazama. Ninamwombea e Mungu katika jina la Yesu juu yake, juu ya watoto wake, mume wake, familia. Naomba Mungu mapenzi yako yatimizwe juu ya mtu huyo katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu wetu na Baba yetu, ninakusihi katika jina la Yesu ujifunue kwa namna ya kipekee na ukayatimize mapenzi yako, na ukayatimize mapenzi yako katika jina la Yesu. Timiza mapenzi yako juu ya mtu huyu, timiza mapenzi yako juu ya biashara yake, mapenzi yako kwenye hiyo biashara yake e Bwana yatimizwe. Mapenzi yako e Bwana, kile unachokitaka kwa habari ya biashara, kile unachokitaka e Mungu kikafanyike, sio kile anachokitaka yeye, kile unachokitaka wewe, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Karabasanda rabakorobosia rapa korobosanta babakanda rabosia karabasanda rabakorobosanta babakanda rabosia, katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya Yesu. Rapa korobosanta babakanda rabosia manda rabakorobosanta babakanda rabokiba rabagadaza rapa korobosanta babakanda rabosikiri asira, katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya Yesu Kristo. Mungu wetu na Baba yetu, ninaomba kile ulichokusudia juu ya biashara, rapa korobosanda rabasia rapa papa korobosanda rabasia rapa papa korobosanda rabasia rapa papa korobosanta babakanda rabasia rapa korobosanda rabakorobosikiri asira rapa korobosanda rabakorobosia rapa papa korobosanta babakanda rabasia karabasanda rabakorobosanta babakanda rabasia kiria sanda rabakorobosanta babadia, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Karabasanda rabakorobosaka ropo korobosanda rabakikiria sira rika sanda rabakorobosanda ropo kokorobosanta babakanda rabosia karabasanda rabakorobosia karabasanta babakanda rabosia, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Karabasanta babayanda rabosia, kwa damu ya Yesu na katika jina la Yesu. Mungu na ushukuriwe na utukuzwe. Tunaomba e Bwana, mapenzi yako juu ya hiyo ndoa, mapenzi yako juu ya hiyo biashara, mapenzi yako juu ya huo uchumi, mapenzi yako juu ya watoto wake, mapenzi yako juu ya kazi anayoifanya, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Kariabasanda rabakorobosia rapikisanto babakanda rabokorobosia mia kasato bazoya babadia nderebosia rapikiria sanda rabakorobosanta babadia masata kayanda rabakorobosanda rabakibarabazia kisata kayanda rabakorobosaika, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Mungu tunakusihi katika jina la Yesu, tunaomba mapenzi yako Bwana yakatimizwe juu ya maisha ya mtu huyu. Tunaomba mapenzi yako Bwana yakajifunuliwe juu ya maisha ya mtu huyu katika jina la Yesu. Anayenisikiliza na kunifuatilia, tunaomba mapenzi yako ndani ya mwezi huu wa saba. E Mungu, katika jina la Yesu, siku ya leo ninaomba e Bwana mapenzi yako yatimizwe kwenye maisha yangu, kile unachokitaka kikafanyike katika jina la Yesu Kristo. Mapenzi yako e Bwana yakapate kutimizwa katika maisha yangu, huduma na utumishi. Mapenzi yako yakatimizwe juu ya watoto wako, mapenzi yako yakatimizwe juu ya wasikilizaji wote wanaotufuatilia na kututazama mahali mahali. Tunaomba e Bwana mapenzi yako ndani ya mwezi huu wa saba. Mungu tunaomba mapenzi yako, kile unachokitaka kikafanyike katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Tunakushukuru Bwana, tunakuinua na kukutukuza. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa ukuu wako, asante kwa nguvu zako, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Mungu na ushukuriwe, Mungu na utukuzwe, Mungu na uabudiwe. Pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu. Na tunaomba e Bwana wangu na Mungu wangu, mapenzi yako Mungu juu ya maisha yetu ya kila siku yakapate kutimizwa katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Ramasaya baba baba bahoza mayande resira bashanto babadiande rebosia rapikiria sanda rabakorobo kosira makizoya babakanda rabosia karia santa babakanda rabosia, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Mungu mwaminifu, Baba mbinguni, kwa damu ya Yesu na katika jina la Yesu ninaomba mapenzi yako Mungu yakatimizwe. Ninaomba mapenzi yako Mungu yakatimizwe juu ya kila mmoja anayetusikiliza na kutufuatilia mahali mahali. E Bwana, kile unachokitaka kikafanyike kwenye maisha yake, kile ulichokikusudia Bwana na kikatendeke kwenye maisha yake, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Mandarabasera babababaoza maseta payazoko mayanda rabosia rezuku mayanda kasarabadazo kimoriaza mabrakadazo babadianderebosia karabasanda rabakorobosia rapa korobosanta babakanda Bosia rika sanda la bakorobosaika baba bahanda makatada zoko baba yanda rabosia katada zaya baba diande rebosaika rapa korobosiki ya shiri baraza kataba ya zoko baba diande rebosia, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Mungu na uinuliwe sasa, Mungu na utukuzwe sasa, Mungu na uabudiwe sasa, katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa e Bwana, pokea heshima e Bwana, pokea utukufu e Bwana, maana wewe ni mwanzo wa kila kitu na ni mwisho wa kila kitu, katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya Yesu Kristo. Ninakuhimidi na kukutukuza milele yote, kwa sababu wewe ni Mungu, katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, najifunika damuni mwako na wafunika watoto wako damuni mwako, na nikiuomba mkono wako Mungu uwe pamoja nao siku ya leo na siku zote za maisha yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Baba, ninakuabudu, Baba, ninakutukuza, Baba, ninakuinua. Asante kwa sababu Bwana mapenzi yako yatatendeka juu ya maisha ya watoto wako katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu sana kwa kufikia mwisho wa kipindi chetu. Nataka tupate nafasi ya kwenda kuomba kwa ajili ya sadaka, na baada ya hapo nitatamka baraka za Mungu juu yako na kukuacha uendelee na shughuli nyingine. Mungu, asante kwa sababu ya asubuhi ya leo umetupa tena neema, e Mungu, kwa ajili ya kuja mbele zako kusikia neno lako, na hatuchoki tena kuja mbele zako kwa ajili ya dhabihu. Nasi tunajiachilia mbele zako nikiombea dhabihu zote watoto wako watakazozitoa. Mungu Mwenyezi ukazibariki, wabariki, bariki sadaka hizo, bariki na maisha yao pia. Bariki e Mungu na mahitaji yao ya mwezi wa saba. Ninaombea lango hili la mwezi wa saba likawe la baraka, neema na kibali na kuinuliwa, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu mwaminifu, pokea sifa, heshima, tukuzo na adhama. Wewe ni mwaminifu kwa viwango vya kuaminiwa, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu, pokea maombi yote wanayeambatanisha pamoja na sadaka zao, katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu. Utukufu ni wa kwako Mungu wetu na Baba yetu milele na milele. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu sana, tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Unaweza kutoa sadaka zako kwenye namba hizo unazoziona kwenye skrini. Sadaka yako ni muhimu sana kwa ajili ya kuendeleza huduma hii. Kuendelea pia kutuombea na usiache kusubscribe na kulike channel hii kama ulikuwa hujasubscribe na kulike, lakini pia chukua hiyo link na ushare na watu mbalimbali ili waendelee kujifunza zaidi na zaidi. Mungu wa mbinguni akubariki. Tutaonana tena kwa wakati mwingine. Asante.